Ukimwangalia Uchebe ni kila siku ndevu zinazidi kushine, ndevu zinaendelea kukua. Kazinyoa juzi tu. Uchebe kwema?
Kupitia ubora wa Allan Okello, Star Boy, huyu mwamba huyu, umenielewa?
Star boy.
Yaani mimi nichukue ni Bruno Fernandes ambaye anapatikana kwenye NBC Premier League.
Bruno
Fernandes ambaye yupo NBC Premier League.
Huwa anayecheza na Cunha.
Kule kule England EPL.
Kina Cunha Bruno.
Oish. Yule mwamba bwana hatari. Ndio tunaye hapa
na Yanga.
Kupitia ubora wa Allan Okello, Star Boy, the way anavyofunga magoli, yaani mpaka yale magoli yake amenirudishia zangu nguvu zangu za kiume.
Uchebe ulikuwa una nguvu za kiume kwa?
Yaani kwa na tatizo hilo. Sasa hivi nipe mechi. Nipe mechi. Uone nini kinatokea. Mimi naamini wanaume wengi wa Dar es Salaam sasa hivi kupitia magoli ya Allan Okello wametibiwa matatizo yao ya nguvu za kiume.
Wapo fiti kalikiti.
Wako fiti sasa hivi, usije ukaomba mechi na mwanaume wa daa, utaumbuka.
Tumbuka.
Hey, hey.
Vizuri.
Wewe magoli ya Allan Okello yanatibu matatizo ya nguvu za kiume kwa wanaume wa daa. Tayari tumetibiwa. Kama mwanamke ulikuwa na changamoto na ndoa yako imeenda kutibiwa kupitia uwezo wa Allan Okello. Kuna mchezaji kama huyo.
Kwa Allan Okello ni dawa tosha.
Tiba tosha. Una UTI, una halala, si chunusi, si nini, una tatizo la nguvu za kiume, kupitia Allan Okello umetibika.
Star boy kila siku Kila siku anang'aa, yule kwa tupia kamba za
Star boy huyo. bwana, kila game goli mbili. Haya, hiyo tuzo ya tano mfululizo. Man of the match.
Sasa na Chama.
Sasa usimfananishe na Chama. Chama walimbeba. Umri wake tu na umeenda, wakaona ngoja wamtafutie kanamna kwa kustaafu. Yaani NBC pale wamestaafisha soka. Umenielewa? Lakini still lazima tuzungumze ubora na uwezo mkubwa wa Allan Umenielewa?
Okello.
Leo hii tunapokuwa tunazungumza, yes baba, tumetibiwa matatizo ya nguvu za kiume kupitia magoli ya Allan Okello.
Alisema kama anacheka tu.
Huyo ndio mwanaume ambaye sisi tulikuwa tunamsubiri Tanzania. Umenielewa? Aje.
Kama pia katibiwa.
Wanafanya nini? Unasubiri nini? Wewe kama bado hujatibiwa kivyako, njoo kwenye mechi za Yanga uone matibabu yanavyotolewa.
Ila je tayari?
Mimi tayari na watu wengine wametibiwa.
Lakini watu wanasema kwamba Allan Okello ni analukaluka tu, lakini MVP ni ule ule Faisal Salum.
Faisal Salum na Allan Okello tunaweza tukaweka poti moja tukaanza kujadili. Allan Okello kacheza mechi chache kuliko Faisal Salum. Faisal Salum amecheza mechi nyingi. Mimi kwa Mtanzania karata yangu nampa Faisal Salum. Lazima tusaluti, tumpe maua yake. Anachokifanya kila mtu anakiona. Umenielewa? Lazima hapo tuzungumze in reality. Lakini tunapokuja numbers ya kwamba tuchukue Allan Okello na Faisal Salum, lazima kuna vitu tuanze kuchuja. Allan Okello kacheza mechi ngapi? Faisal Salum kacheza mechi ngapi? Umenielewa? Kwa hiyo kama unakuta Faisal Salum kamzidi goli moja kwa nani? Kwa Allan Okello. Faisal Salum kacheza mechi 25.
Ndio.
Allan Okello kacheza mechi ngapi? 18. Kamzidi mechi ngapi? 7. Kama amemzidi goli moja na yeye amecheza mechi nyingi, je, angecheza mechi 25 nani angekuwa namba juu? Nani angekuwa yuko juu?
Okello.
Yes. Kwa hiyo tunakuja leo tunakwambia hili ndo zao ambalo linakuja kutufurahisha watu ambao tunafuatilia ligi ya Bongo.
Zile kauli zinazosemekana kwamba nyie kila mechi mkishinda mmenunua, hasa hasa hizi mechi za mwishoni mwishoni. Leo vipi leo?
Nayo Simba huwa anatuuzia, maana wao tunashinda hadi kwake. Umenielewa? Leo hii nakupa hiyo nani mchambuzi. Leo Simba na Yanga wakimaliza ligi, tuashumu hizi mechi zote Yanga anazocheza ashinde. Simba mechi zote anazocheza ashinde. Yanga anatangaza ubingwa kwa gap la alama ngapi dhidi ya Simba? Alama 2. Umeelewa? Anakuwa amemzidi alama 2 dhidi ya Yanga. Na Simba tulivyokutana tulitokaje matokeo?
Draw.
Ya pili?
Draw.
Maana Yanga amevuna alama 2 kwa nani?
Simba.
Na Simba amevuna alama 2 za nani?
Kwa Yanga.
Maana nani mwenye positive point zake?
Simba.
Eh?
Simba.
Simba anakuwa na positive, sio negative.
Simba negative huo.
Umenielewa?
Negative.
Kwa hiyo pointi mbili alizozivuna Yanga kwa Simba zimemnufaisha Yanga kuwa bingwa. Maana Simba amechangia Yanga kuwa nani?
Ina maana Yanga akiwa bingwa inakuwa ni Simba kamnufaisha mara nyingine tena.
Kamnufaisha Yanga.
Kwa mara nyingine tena.
Maana yeye asingechangia pointi mbili, maana inawezekana tungemaliza msimu tukiwa pointi sawa.
Lakini kakataa kuwa pointi sawa.
Kakataa yeye, karuhusu timu kubwa iwe bingwa.
Kawaruhusu nyie.
Karuhusu. Wewe unabishaje hapo? Haya, nipe data zako wewe unazobisha.
Lakini nakwambia mna mechi zingine mbele huko, mnaweza mkapoteza hata mechi moja.
Wewe unaiona timu gani inaweza kapoteza au ikamfanya Yanga apoteze?
Kuna akina Feitoto hapo mbele.
Ngoja nikwambie. Feitoto hawezi kutamba mbele ya Allan Okello. Nakupa hiyo. Hawezi kutamba. Nitajie mwingine. Nitajie mwingine.
Chobwedo.
Chobwedo, yani leo Chobwedo ambaye amekuja hapa KMC amecheza na Simba tukamsema. Kwa hiyo Chobwedo unaonekana mchana tu, usiku
Kipara kinakuwa kimeisha chaji.
Chaji sola haifanyi kazi. Ndio hiyo anasema kwamba hajamzuia Yanga. Ah, jamani. Acheni matusi basi, hata dharau mpunguze. Umenielewa?
Uelewa.
Sijaona katika mechi tano zilizobaki Yanga anaweza kajikwaa.
Uone.
Sioni.
Kwa hiyo kile hivi inasemekana kwamba Chama na Allan Okello kwenye mfananisho huu unakuwaje huu?
Anayefananisha Chama na Allan Okello atuambie kama ni mchambuzi au mwandishi, anamfananisha Allan Okello na Chama kwenye uwiano wa umri au anafananisha Allan Okello na Chama kwenye nafasi ya mpira? Kama ni swala la mpira, data zinamkataa Chama,
Zinamgomea.
Zinamgomea.
Ndio.
Kacheza mechi 25, ana magoli 8, ana assist ngapi?
Assist ngapi?
5, sijui 4, 5 nadhani. Umenielewa? Allan Okello leo tunazungumza na assist ngapi? 7, ana magoli 11. Maana michezo 18, kila mchezo amefunga goli.
Si masihara.
Wewe mchezaji wa kawaida nitafutie duniani kote.
Kuna.
Kanenda kagugo kama hata kuletea Allan Okello.
Ni Allan pekee.
Katoka kule Uganda, kacheza nusu msimu, ana magoli 21. Si nani Chama ametoka Singida, kacheza nusu msimu, kaja Simba nusu msimu. Singida ametoka na magoli mangapi? Yaani leo Uganda wanamuimba, sikiliza, Uganda Allan Okello wanamuimba, Bongo tunamuimba.
Ina maana Kote kote.
Kote kote anaimba.
Watu wanafurahi kila sehemu.
Alikuwa anamsoma tu. Akawa anaulizia. Toka amefika akauliza kwanza. Aliyetamba Bongo ni nani? Star wenu hapa ni nani?
Chama.
Oh Chama. Oh sijui nini. Sijui nafikiri wanauza vitumbua hapa.
Mwenye goli bora.
Ngoja, goli bora lipi? Goli bora lipi?
Si Allan Okello. Allan Okello.
Yes, labda niambie hivi.
Sio la Chama.
Chama na goli gani bora?
Alofunga Allan Okello.
Ngoja sikiliza. Chama na goli gani bora?
Sasa na Uchebe unajifanya hujui.
Chama bora labda wale wanalo goli bora ambalo analitangaza nani? Mena. Mena kwa Mena ile ndio goli bora. Sijajua Mena naye anataka nini kwa Chama. Umenielewa? Sijajua anataka nini. Si umenielewa?
Kuelewa.
Game over.
Game over.
Mwachie Chama.
Mbio za ubingwa wazionaje?
Chama umpe kwenye namba za umri. Kwenye swala la football achana na mwachie Allan Okello.
Sasa kwa kumalizia sasa Uchebe, mbio za ubingwa wazionaje?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Umemaliza.
Fanya ufanyavyo, Yanga bingwa. Na sasa hivi hatushuki ng'o. Mmepanda kidogo pale juu, nimeona kuna kunguni, kuna mende wameweka pale. Tumeenda tunafanya, hatutaki tena rudi pale.
Unasema amshuki na maana mnyama atapoteza.
Sasa anashinda wapi? Ndio imetoka hiyo, bye bye. Lala salama.